Hakuna kitu bora kama kumfuturisha mtu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thawabu yake ni kubwa sana, ni kwa sababu wanasema mtu ambaye amefunga ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kumfuturisha mgeni wa Mwenyezi Mungu, yani umebeba jukumu ambaye ni jukumu ya Mwenyezi Mungu, unamkirimu mgeni wa Mwenyezi Mungu. Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani usisubirie wewe tu kuitwa kufuturu. Wewe pia alikana futari, lakini mimi sina uwezo, nitafuturisha watu vipi? Wanasema Bwana Mtume alikuwa anatembea barabarani, alafu mtu akamwalika akamwambia, njoo, mimi nataka nikukaribishe nini futari, lakini sina kitu chochote, niko na tende tu peke yake. Bwana Mtume akafurahia na akasema hiyo pia inatosha kunini kuandikwa kwamba wewe umemfuturisha nini mtu. Kwa hivyo tosheka tu na kwamba uende msikitini umebeba tende. Beba msikitini tende, hiyo inatosha kufuturisha watu. Beba msikitini mandazi, inatosha kufuturisha watu. Chukua mkati, hata si lazima upike kitu. Mkati paka Blue Band, umekata slices, mpatie nani? Watu kwa msikitini ambao wamefunga. Muhimu mtu anaanza kitu cha kwanza na kitu ambacho wewe ndio umepatiana. Na sio lazima ufuturishe watu 100 kwa mpigo. Leo naenda kutafuta mtu mmoja tu peke yake, nimpatie hicho kitu afuturu, nakuwa nimepata thawabu yangu.